Ja'ala fi samai buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah الأمي الذي علم المتعلمين اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, kafani fakhran an akuna laka abda wa kafani izzan an takuna li rabba wa mimma zadani sharafan wa tihan وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqulu sittun min haqqi al-muslimi 'ala al-muslim. Imma anwani kamili ya khutba yetu ya leo, mambo sita ni katika haki ya Muislam juu ya Muislam mwenzake. Haki ya Muislam juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Thabata an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fima rawahu Muslim, imethibiti hadithi sahihi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim katika mujalladi wa 4 ukurasa 1705 hadithi nambari 2162, anasema Mtume Muhammad, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni mambo sita. Imekuja riwaya nyingine inayosema haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni tano. Kwa hiyo riwaya ziko nyingi. Haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Akasema ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi. Ya pili, wa idha da'aka faajibhu. Ya tatu, wa idha istansahaka fansah lahu. Ya nne, wa idha atasa fahamida Allaha fashammithu. Ya tano, wa idha maridha fa'udhu. Ya sita, wa idha mata fattabi'hu. Ya kwanza kabisa, utakapokutana naye msalimie. Ya pili, atakapokuita akakualika akakupa wito wa aina yoyote, itika wito wake. Ya tatu, atakapotaka nasaha kutoka kwako au usia, basi mpe nasaha. Ya nne, atakapopiga chafya na akasema alhamdulillah, mrudishie kwa kusema yarhamukallah. Ya tano, atakapoumwa basi nenda kamzuru. Na ya sita, atakapofariki msindikize mpaka katika chumba chake cha milele. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaanza na kipengere, utakapokutana naye msalimie. Imekuja hadithi nyingine iliyopokelewa na Abu Daud iliyosahihishwa na Al-Albani inayosema, idha laqiya ahadukum akhahu falyusallim alayhi. Mtume anasisitiza, anasema atakapokutana mmoja wenu na ndugu yake basi na amsalimie. Ibn Umran anasema alikuja mtu mmoja kwa Mtume Muhammad anauliza mambo mazuri katika Uislamu. Uislamu gani uliokuwa bora zaidi? Mtume anaulizwa, ayul islami khairun, kitu gani ni kizuri katika Uislamu? Mtume anajibu anasema, tut'imu ta'ama, lisha chakula wale wanaostahiki kulishwa, bimaana saidia masikini. Akamwongezea pili, wa tuqri'u salama, toa salamu, uwe mwepesi wa kugawa salamu wewe. Alafu ya tatu, tuqri'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, mpe salamu yoyote unayomjua na usiyemjua. Ni hadithi iliyopokelewa na Abu Daud, hadithi iliyopokelewa na Bukhari. Ndugu Waislamu, Mtume anatuambia msalimie umjuaye na usiyemjua, tofauti na sisi Waislamu wa zama hizi. Hata akithibitisha kwamba yule ni Muislamu mwenzangu, ni vigumu kumsalimia mpaka amjue. Na mmoja katika alama za Kiyama, salamu zitatolewa kwa kujuana. Ndivyo ilivyo zama hizi. Shaari za Kiislamu, alama za Uislamu mtu anayo, lakini mwingine anaona tabu kumsalimia, pengine hamjui au hawajuani, au anahisi akitoa salamu ataonekana anajipendekeza. Pokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliyo sahihi pale aliposema, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Allah, mpaka uamini ndiyo sharti ya kuingia peponi. Wala tu'minu Na hamtoamini mpaka mpendane. Sharti ya kuamini nayo kwanza ni kupendana. Hamtoingia peponi mpaka muamini, na hamtoamini mpaka mupendane. Kisha akaelekeza mambo yatakayosababisha mahaba baina ya Waislamu, akasema awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, niwaelekeze juu ya jambo ambalo mtakapolitenda itakuwa rahisi kupendana nyinyi kama Waislamu? Alama ya kuuliza Mtume analeta, akajibu afshu salama bainakum, afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salamu hii ameitaja mpaka ndani ya Qur'ani katika Suratu Nisa anasema, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, mtakaposalimiwa kwa maamkizi mazuri basi na nyinyi amkieni kwa salamu iliyo nzuri zaidi ya hiyo, au rejesheni kama ilivyokuwa. Ndugu Waislamu, salamu ina malipo mengi na ina utukufu wake na ina thawabu. Mtume alikaa na maswahaba katika msikiti, akaingia mtu mmoja akasema assalamu alaikum. Mtume akasema wa alaikum salam, kisha akasema ashara, 10. Akaja wa pili akatoa salamu, Mtume akaitika salamu akasema 20, 20. Akaja watatu akasalimia, Mtume akasema 30, 30. Subhanallah. Wa kwanza ameingia anasema assalamu alaikum, shortcut. Mtume akasema wa alaikum salam, 10, thawabu 10. Akaja wa pili akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, Mtume akaitika wa alaikum salam wa rahmatullah, 20, amepata thawabu 20. Akaja watatu akaamkia kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akaitika kama alivyosalimia, kisha akasema 30, thawabu 30. Usifanye maskhara na thawabu 10. Kumbuka siku ya Kiyama watu watakwama katika mzani, thawabu na madhambi zitaringana. Ataambiwa na malaika, tafuta angalau thawabu moja au nusu thawabu, angalau tuongezee katika mzani huu ili uweze kurudi chini, thawabu ziwe nyingi kuliko madhambi, uende peponi. Atahangaika uwanja mzima wa Kiyama na atakosa thawabu moja. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu An-Nur, fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibah, mtakapoingia katika nyumba ya mtu basi salimieni kwa mamkizi yaliyo mazuri yaliyotokana na Mwenyezi Mungu. Salamu ya Kiislamu, si salamu tunazoona katika zama hizi, salamu za asubuhi, habari za asubuhi, good morning, hi na kadha na kadha. Mwenyezi Mungu hataki salamu kama hiyo. Tahiyatan min indillahi, salamu ile iliyotokana na Mwenyezi Mungu ambayo ni salamu ya Kiislamu. Ndugu Waislamu, Mtume anasema watakapokutana na mwenzako mkasalimiana kisha mkaachana, kukawa katikati yenu kuna ukuta, mkakutana tena mbele, mtoleane salamu. Bimaana mmekutana hapa wakati mnavua viatu kuingia msikitini, mkasalimiana, kisha kila mmoja kaingia kahifadhi viatu vyake sehemu aliyohifadhi, kisha yule kazunguka upande wa pili na huyu kapita upande wake, wakakutana tena katika bomba la kutawadhia. Mtume anasema falyusallim alaihi, wasalimiane tena, katika kujenga mahaba baina ya Waislamu na Uislamu. Ndugu Waislamu, katika haki ya Muislamu juu ya Muislamu wenzake ni kuteleana salamu, na salamu ina adabu.
Adabu salam ina utaratibu wake, kama hadithi aliyopokea Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yusallimu rakibu ala almashi, aliyepanda juu ya kipando iwe farasi au gari, amsalimie yule ambaye yuko chini, hayupo kwenye gari au kwenye kipando. Walmashi ala alqa'id walqalilu ala alkathiri wasaghiru ala alkabiri, muttafaqun alayhi. Upo ndani ya gari, Mtume anasema salimia, wewe ndio una haki ya kusalimia, si wewe uliokaa chini umsalimie aliyekuwa kwenye gari, asalamu alaikum. Si kwamba inakatazwa au ni haramu wewe ukiamua kumsalimia aliyekuwa ndani ya gari au ndani ya kipando, isipokuwa si katika adabu ya salamu aliyotufundisha Mtume Muhammad. Hiyo ya kwanza. Ya pili, yule mpita njia anapopita sehemu akakuta mtu amekaa au watu, awasalimie. Wakaaji wa pale hawatakiwi wao kumsalimia mpitaji, mpitaji ndio anatakiwa asalimie, kwa mujibu hadithi alipokea Abu Huraira. Na wachache wawasalimie wengi, mdogo amsalimie mkubwa. Moja katika adabu za salamu. Ndugu Waislamu, mpaka katika kupokea hivi sasa simu za mkononi, unapiga simu assalamu alaikum, achana na habari za halo. Usiposema halo haina maana kwamba eti mawasiliano yatakatika. Ni utaratibu tu uliowekwa na watu tu, lakini fuata utaratibu wa Kiislamu, fattabi millata Ibrahima hanifan. Ndugu Waislamu, hii ni haki ya kwanza ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Ima haki ya pili, wa idha daaka faajibhu, atakapokualika itika wito wake. Lakini Waislamu maa alasaf ashadid, tuna kitu kinaitwa unsuria, ubaguzi. Siku hizi mtu anapoalikwa na mtu katika shughuli yake au furaha yake kama Muislamu mwenzake, watu wanaangalia sura za watu, anaangalia nani anayemwalika. Basi anayemwalika akiwa mtu mzito, basi yeye hata kama kuna mtoto wake anauma nyumbani ataenda aonekane na yeye alikuja. Lakini anapoalikwa na mtu ambaye ni dhaifu, haitiki wito wake. Hii ni kinyume na sheria ya Uislamu na ni kinyume na hadithi za Mtume Muhammad. Mtume anasema awe yoyote yule. Tena Abu Huraira amepokea hadithi inayosema ya kwamba atakayekataa wito wa Muislamu mwenzake hakika amemuasi Abul Qasim, amemuasi Mtume Muhammad. Lakini kwa dharura, kwamba ameamua tu asiende, hana dharura ya aina yoyote, kwa sababu aliyomwalika si mtu ambaye ana mambo ya kidunia mazuri. Na ndivyo tulivyo Waislamu wa zama hizi. Pokea hadithi aliyopokea Al-Bukhari inayosema idha du'iya ahadukum ila walimatin falyatiha, atakapoalikwa mmoja wenu katika walima ya harusi basi aitike. Mtume akusema mpaka alikwe na mtu fulani. Vile vile ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sharru ta'ami ta'amu alwalima, chakula chenye shari ni chakula cha harusi. Allahu akbar! Chakula cha harusi kina shari. Wakati Mtume anasema mmoja wenu anapooa achinje mbuzi, apike nyama na mchele, watu wale, sunna kula ule mpunga. Vipi leo anasema chakula cha harusi kina shari? Lakini si chakula chenyewe. Waandaaji wa chakula cha harusi ni waandaaji wa shari. Kwa nini Mtume Muhammad anasema yumnauha man yatiha, wale wenye kustahiki zaidi kufata kile chakula wana matatizo ya kula, wanazuiliwa. Wayud'a ilaiha man yabaha, siku zote wanaoalikwa ni wale ambao hawana shida na chakula hicho. Allahu akbar! Mpaka katika harusi Mtume Muhammad anasema maskini, mafakiri, mayatima wape kipaumbele angalau.
Maskini wa Kiislamu ambao wana miezi, wana miaka, nyama ladha yake hawaijui, pilau wanaisikia tu, biriani ndo kabisa hata rangi yake hawaijui. Walike angalau harusi yako na wewe iwe na baraka, wamehudhuria wale ambao Mtume amewakusudia wahudhurie. Unamwalika mtu ambaye kila siku anakula biriani nyumbani kwake, anaona kitu cha kawaida hichi. Na Uislamu hausemi jamani eti mtu mwenye uwezo kama unamjua na ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, usimwalike katika harusi yako. La, mwalike na yeye, isipokuwa na wale mayatima na mafukara na masakini wa Kiislamu waalikeni. Vinginevyo hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim na kugonga, chakula chenye shari ni chakula cha harusi. Waandaaji wa chakula ni waandaaji wa chakula cha harusi, wanawanyima wale wenye kustahiki kuhudhuria na kuwaalika wale ambao hawana shida na vyakula hivyo. Ndugu Waislamu, haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ya pili ni kuitika wito wake anapokualika. Na pindi unapopata dharura umeshindwa kuhudhuria, basi mpige simu na kutaka msamaha, ndugu yangu, nimeshindwa kuja. Kwani mtu anapokualika ukaitika, anafurahi kukuona, kuitika wito wake. Haki ya tatu ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake, wa idha stansahaka fansah lahu, atakapokutaka umpe nasaha, basi usisite, mpe nasaha. Atakapokwambia ndugu yangu niusie, nataka uniusie mambo ya kheri ya dini, nifanye nini? Unanihusia nini? Usisite, muusie, hasa ikiwa unajua una udhaifu wa kitu fulani, mwambie kitu fulani, kitu fulani ni kizuri, kitu fulani, kitu fulani kibaya, usiogope lawama. Mtume anapofuatwa na maswahaba, anakuja mmoja anasema niusie ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, anamwambia jiepushe na hasira. Anakuja mwingine anasema niusie, anamwambia salatul jamaa, shikamana na salatul jamaa. Anakuja mwingine niusie, anamwambia kuwa mwema kwa wazazi wako. Anakuja mwingine niusie, anamwambia toa sana sadaka. Anakuja mwingine niusie, pigana sana jihadi. Alikuwa anamjibu ala hasab annas, vile watu walivyo, kwa sababu yeye ni mwalimu na anawajua vizuri. Inna ad-da'iyata kat-tabibi yasifu ad-dawaa lilmaridhi ala qadri ad-da'i. Mtoaji wa da'wa, mlinganiaji, kiongozi wa Kiislamu anatakiwa kuwa kama daktari. Daktari hampi mgonjwa dawa mpaka apime uzito wake, damu yake, grupu gani, afya yake, ndio anampa dawa ambayo inaendana naye. Muislamu mwenzie akikwambia niusie, usiseme ah bwana acha maskhara, nitakuhusia nini bwana, mimi darweshi bwana. Ah, ndio tulivyo. Naam, nakuhusia, mwambie vijana wengi zama hizi salatul jamaa zinawasumbua. Hii dunia hii pesa watu wanaitafuta mpaka kutwa nzima, pengine anaweza kaswali salatul jamaa ishai peke yake kwa sababu kasharudi nyumbani. Si kwamba atahisi wewe unamwambia yeye, hata kama tabia hiyo anayo asikasirike, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Mtume anasema atakapokutaka nasaha ndugu yako mpe nasaha. Hadithi iliyopokea Muslim, Mtume anasema ad-dinu an-nasiha, qalu liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Dini jamani, dini ni kupeana nasaha. Wakataka kujua ni kwa ajili ya nani? Akasema kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kitabu chake na mtume wake na Uislamu wote na viongozi wa Kiislamu. Mtu yoyote yule anahitaji kupewa nasaha, kwa sababu kila mtu anaghafilika. Ndugu Waislamu, katika hadithi nyingine iliyopokea Bukhari, Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako akiwa amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba wakashtuka wakasema nansuruhu madhluman fakaifa nansuruhu dhalima. Naam, Mtume akiwa amedhulumu tutamnusuru, amedhulumiwa tutamnusuru kwa sababu kadhulumiwa. Je, mtu aliyedhulumu na yeye tutamnusuru vipi wakati yeye ni dhalim? Mtume akasema tarudduhu anil batil fa inna dhalika nasruhu, basi umkataze dhulma ile, mwambie mwogope Mwenyezi Mungu, ulichofanya sio kizuri, umekula mali ya haram, ile ni riba bwana, ile ni kitu fulani, utakuwa umemnusuru. Hata kama yeye hakukusikiliza, wewe tayari umeshajivua na lawama. Ndugu Waislamu, adabu nasiha, kupeana nasaha, kumuhusia mtu, kumpa nasaha, Kumtoa kasoro, kumkosoa pia zina adabu zake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Amma ba'du, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ninakuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislam, unapotaka kumkosoa Muislamu mwenzako au kumpa nasaha au kumpa usia, kwanza fuata masharti hayo yanayokuja. Yako mengi, lakini kwa mukhtasari tu mambo kama matano. Ya kwanza kabisa, uwe una ikhlasi katika kumpa hiyo nasaha, ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Bimaana baadhi ya watu anaweza akamwita mtu kando na akamkosoa, bana umefanya hivi, bana umesema hivi, akamkosoa, wakaelewana na yule akashukuru kwa kukosolewa. Akitoka hapa anakwenda kutangaza, nimemwambia bwana, mimi sikuogopa, unafikiri mimi kama wewe bwana, mimi nimempa bwana uso kwa macho bwana, kasirika, shauri lake. Hapa shekhe, upati thawabu ya kumkosoa ndugu yako kwa sababu umekwenda kujitangazia kwamba wewe umemwambia fulani hivi na hivi. Ikhlas hukuwa nayo toka mwanzo. Fanya ikhlas bainaka wa bainahu wa baina rabbil alamin. Umemwambia, tosheka hapo. Tena Uislamu unatufundisha unapomwona mtu anamzungumza Muislamu mwenzie, fulani kasema hivi bwana, fulani bwana siku hizi iko hivi na hivi bwana, wewe umwambie shika ulimi wako, usithubutu kumzungumza Muislamu mwenzako. Je, namba yake ya simu huna? Mpigie simu, fahamishe kosa aliyofanya. Unaniambia mimi iliweje? Ndugu Waislamu, amekuja sahaba mmoja kwa Mtume Muhammad, anataka kujua alghiba. Akasema, ya Rasulullah, malghiba? Ghiba maana yake nini? Kusengenya. Hebu tufafanulie kusengenya ni nini? Mtume akasema, dhikruka akhaka bima yakrahu, kumtaja ndugu yako kwa kitu asichokipenda, huko ndio kusengenya. Sahaba yule akasema, araaita ma qultuhu fi akhi, yani unaonaje ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kile nilichosema kuhusu fulani ndio alivyo, ndio tabia yake, nimemsengenya? Hii swali inakuja kwa watu wengine, ndio tabia yake, ndio kweli, hujamsingizia, ndivyo alivyo. Je, nimemsengenya? Mtume anasema ikiwa hiyo tabia ndio anayo au hicho kitu kakifanya, alafu wewe umezungumza pembeni, basi hakika umemfedhehesha, na ikiwa hana, hakika umemsengenya. Yote ni kosa. Ikiwa hana umemsengenya, ikiwa ndio anayo ndio tabia yake, basi hakuna faida kuambia wengine, ili iweje? Mfuate mwenyewe umwambie. Kitendo cha kuzungumza na wengine, faghad, hakika bahatta, umemdhalilisha, na kosa ni vile vile. Sharti ya pili ya kutoa nasaha, asidqu, kwanza uwe mkweli juu ya nasaha unazomfikishia. Ya tatu, nasaha hizo usimpe mbele ya mtu. Imamu Shafi'i anasema, ta'ammudni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jama'a fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a. Unapotaka kunipa nasaha, jitahidi kunivuta pembeni mimi na wewe tu. Epusha kunipa nasaha mbele ya watu. Hakika ukinipa nasaha mbele ya mtu au mbele ya watu, mimi hii naichukulia kwamba ni fedheha, wala si hisabu kama ni nasaha. Ndugu Waislamu, ya nne, uifanye kuwa siri baina yako na baina yake yeye. Na ya mwisho kabisa, umfikishie kwa uslub, kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Sio mnakaa pamoja, wewe nini bwana wewe, unajua wewe mshenzi sana wewe, unajua tumia maneno yaliyo mazuri kumpa ndugu yako yule. Ndugu Muislam, haki ya Muislam juu ya Muislamu mwenzake kwa mujibu wa hadithi niliyoanza nayo katika khutba yangu ya nne, idha atasa fahamida Allaha fashammithu, atakapo piga chafya akasema alhamdulillah, na wewe mrudishie kwa kusema yarhamukallah, na yeye Tena kwa mara ya tatu kwa kusema yahdika Allahu wa yaslahu balaka, sunna ya Mtume Muhammad. Anas ibn Malik alikaa na watu wawili, mmoja akapiga chafya akanyamaza, Anas na yeye akanyamaza. Mwingine akapiga chafya akasema alhamdulillah, fashammatahu Anas, Anas akasema yarhamuka Allah. Yule bwana akajibu yahdika Allah. Watu wakamwambia mbona huyu hukumwambia yarhamuka Allah, huyu ulimwambia? Anas akasema Mtume ametufundisha mtu akipiga chafya mpaka yeye aseme alhamdulillah. Atakaposema alhamdulillah, basi wewe mrudishie kwa kusema yarhamukallah. Asiposema alhamdulillah, Mtume ametufundisha na sisi tumkalie kimya. Mmoja katika nasaha, watu wanaghafilika, hizi hadithi hazijawafikia. Akipiga chafya akanyamaza, mwambie ndugu yangu, sunna kusema alhamdulillah. Anajifunza, anasema alhamdulillah, anamshukuru Mungu. Kupiga chafya ni afya. Alafu wewe mwambie yarhamukallah, Mungu akurehemu. Mnaombeana dua, yeye tena anakuombea tena, yahdika Allahu yaslih balaka, Mungu akuongoze kwenye njia iliyonyoka na akunyoshee mambo yako. Kwa hiyo hii ni haki ya Muislamu juu ya Muislamu wenzake, tuwe tunapeana haki kama hiyo. Ndugu Waislamu, ima usia nasaha ya haki ya Muislamu juu ya Muislamu wenzake ya tano, idha maridha fa'udhu, atakapoumwa nenda kamzuru. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kiongozi wa aina yake. Wallahi alazim, sisi Waislamu tungelimfuata Mtume Muhammad 100%, wallahi alazim tungeona pepo ya Firdaus imehamishwa hapa duniani. Mtume Muhammad alikuwa habagui watu. Mmoja katika masiku, mtumwa, watumwa katika zama hizo ni watu dhalili walikuwa, ni mtumwa. Isitoshe ni abdun aswadun, ni mja mweusi kabisa, hakuwa na asili ya Kiquraish wala Kiarabu. Mtume anauliza fulani, mbona simuoni? Allahu akbar. Anaumwa wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, amekwenda nyumbani kwake kumzuru. Watu wanashangaa, Makuraishi wanashangaa, mtume mzima dunia inamtambua, kiongozi, yazuru abdan aswadan, anakwenda kumzuru mja mweusi. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda kumzuru Saad ibn Abi Waqas alipoumwa na akamwombea dua. Jabir ibn Abdullah aliumwa, Mtume kwenda pale alimkuta amezimia, hana fahamu, ndugu wanalia tu. Mtume akasema nileteni maji ya udhu, akatawadha yale maji ya kuchukulia udhu yakamiminwa katika chombo, hakuachia yakadondoka katika mchanga, akamwagia yule Jabir ibn Abdullah na akawa mwenye kuamka. Na ametufundisha Mtume Muhammad, unapokwenda kumzuru mgonjwa kamwombee dua, la ba'sa tahuran insha Allah. Pia kumzuru mgonjwa kuna adabu yake, kuna taratibu wake uliowekwa na Uislamu. Ya kwanza kabisa, adam italatul julus inda almarid, usikae sana kwa mgonjwa muda mrefu kama wengi katika watu tunavyofanyaga, mpaka mgonjwa inafika hatua anachoka kabisa. Al-A'mash, kuna mtu mmoja anaitwa Al-A'mash katika watu wema waliopita, aliumwa na alikuwa mtu maarufu, watu wanakwenda kumzuru. Kila anayekwenda anaulizia ugonjwa, unaumwa nini? Hivi na hivi. Daktari akakujibu nini? Anajibu. Kila anayekuja anamwelekeza mpaka akachoka, akaamua kuandika ugonjwa wake katika karatasi na akaiweka nyuma ya mto wake. Mtu anayekuja, hey bana, vipi? Nini tatizo bwana? Umetumia dawa gani? Anampa karatasi, ambaye mzee, hii hapa isome bana. Maelezo yote kwa humu ndani. Amechoka sasa kuwajibu watu. Na hii ni karaha kwa mgonjwa. Ukienda kwa mgonjwa, nenda kakae kwake muda mfupi, anataka kupumzika, pengine wewe utakuwa unamkalifisha. Na ya pili, tahwin amru almarid, umpe faraja. Baadhi ya watu wakimtazama, ndugu yangu, ninavyokuangalia mimi sijui kama utapona rafiki yangu. Imekatazwa kabisa, mpe faraja. Na wagonjwa wengine wasema, ndugu zangu, mimi sitopona, niombeeni dua tu ndugu zangu. Na baadhi yao mashaallah wamejaliwa kama vile ameshapewa taarifa kifo chake, na kweli hachukui muda anafariki. Basi akisema hivyo, mwambie insha Allah, hata kama unavyosema itakuwa ni kweli, sote ndiyo njia yetu. Insha Allah uende kule aliko Mtume Muhammad. Usiseme hivyo bwana, insha Allah Mungu atakupa afya, atakupa umri mrefu, na ikitokea kifo ni wajibu, utakuwa na Mtume Muhammad, itakuwa sababu ya kusamehewa madhambi yako. Muombee dua. Ndugu Waislamu, Na jambo la mwisho ni kumwombea dua. Usia sita kwa Muislamu juu ya Muislamu wenzake. Ima ya sita kabisa, Uislamu unasema mpaka atakapofariki bado yeye anawajibika kwako, bado ana haki zake kwako. Haki ya Muislamu juu ya Muislamu wenzake ni sita. Na jambo la mwisho kabisa ya sita, idha mata fattabi'hu, atakapofariki kamsindikize. Imekuja hadithi ya Mtume Muhammad inayosema man salla ala janaza, atakaiswalia jeneza, falahu qiratun min al-ajri, anapata thawabu sawa na qirati moja. Na atakaisindikiza jeneza mpaka kaburini, falahu qiratani, basi atapata qirati mbili ya malipo. Masahaba akasema qirat maana yake nini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema mathalu aljabalaini alazimaini, qirati moja sawa na uzito wa mlima moja. Ukimswalia tu, hukumpeleka kaburini, umemswalia ukasema fardhu kifaya, watamsindikiza wengine, niko bize, unapewa qirati moja thawabu sawa na jabali moja. Ukimpeleka mpaka kaburini ndivyo bora zaidi, unapata qiratu mbili sawa na mtu anayolipwa malipo ya thawabu ya jabali mbili. Ndugu Waislamu, hii ndio haki ya Muislamu juu ya Muislamu wenzake, ni mambo sita. Na namaliza hutuba yangu hii kwa kukwambieni, na ningelipenda ni ujumbe maalumu wote wanaosinzia na walioghafilika na waliokuwa nje ya khutba, naomba niwarejeshe na ujumbe wa dakika mbili nataka nikupeni kupitia katika khutba hii. Ndugu Waislamu, kama mnakumbuka, hasa wale waumini ambao daiman wanasali katika msikiti huu, Ijumaa mbili au tatu takriban au mwezi mmoja uliopita, nilikuwa nina khutba yenye anwani usia 10 kwa wanaume. Nadhani tunakumbuka kwa wale waliokuwepo. Katika khutba hiyo nilizungumzia masala fulani. Kwa bahati mbaya nikapata habari, nilitafsirika tafsiri ya ajabu kabisa. Zimeenezwa habari dhidi yangu kwamba Sheikh Kishki au Nurdin amehalalisha kucheza bahati nasibu. Kama unakumbuka, nilitoa tukio wakati nawazungumzia wanaume, nikasema wanawake na wao wana imani na wana nafasi yao katika dini. Nikakupeni mfano wa mwanamke mmoja yupo hapa hapa Dar es Salaam. Nikakwambieni aliwahi kunipigia simu mwanamke mmoja wiki mbili zilizopita, kaniambia, shekhe, nimepigiwa simu kutoka kampuni ya Celtel, ninaambiwa hongera kwa kupata milioni 18. Je, shekhe, hizi pesa ni halali nizichukue? Nikajibu, naam, usiziache, nenda kazichukue hizo pesa. Alipokwenda kuzipata hizo pesa, yeye na mume wake wakapewa cheki inayoonyesha hii pesa imetoka katika kampuni fulani ya pombe. Akapiga simu, shekhe, mambo yamebadilika huku, pesa yenyewe imetoka katika kampuni ya pombe, unasemaje? Nikamwambia subiri, Ijumaa hii na mimi niko njiani nakaribia kupanda mimbarini, nitakujibu. Baada ya kutoka, suala likawa zito kwangu, nikawasiliana na shekhe wangu. Shekhe wangu na yeye akasema nisijibu bila ya ushahidi. Akapiga simu kwa shekhe wake akasema, madama yeye hakucheza mchezo wowote wa kamari, hakushiriki mchezo wowote, wamemteua tu wamempa, alafu ikagundulika hiyo hela imetoka sehemu fulani, basi hiyo pesa asiwachie na achukue na aigawe kwa maskini wa Kiislamu, aitoe katika njia za kheri. Kwa bahati mbaya zaidi, kanda yangu hiyo imerekodiwa na kutolewa kopi takriban Tanzania nzima imesambazwa, kutaka kunitia dosari yule kijana. Sasa anavuka mipaka, anahalalisha vitu kama hivyo, na anasema kamari ni halali, na anasema bahati nasibu ni halali. Ndugu Waislamu, kusimama kwangu katika mimbari hii msidhani kwamba ni kazi ndogo. Kwanza, kitendo cha kusimama na kutoa mawaidha ni amana kubwa. Kitendo cha kupekua vitabu vya ulama na kusoma, hii haina maana kwamba ukijisomea kitabu utaelewa. Wakati mwingine tunakwama, tunawauliza mashekhe zetu kwamba hapa inakusudiwa nini.
Na miongoni mwa mitihani ninayopata, vita napigwa kwelikweli kutokana na khutba ninazozitoa, lakini wallahi sitorudi nyuma, nitaendelea kusonga mbele, kwani nia yangu ujumbe wa Mtume Muhammad ufike. Na ndio maana kama mtakuwa sambamba na mimi, khutba zangu si khutba za kuleta ikhtilafu baina ya mujtamaa wa Kiislamu. Khutba zangu napenda kujenga imani watu. Sasa watu wanapoona sasa huyu bwana anakubalika, anasikika, husda zinawaingia, wanataka kumbomoa mtu. Lakini imefika hatua mpaka nikaambiwa, kwa nini unaitwa Sheikh Kishki? Watu mpaka kuitwa kwa jina la shekhe fulani inakuwa ni husda kwao, wanajadili. Wallahi nisingelipenda kusema lolote katika siku ya leo. Insha Allah waliokuwepo wote wawafikishie wasiokuwepo. Ijumaa ijayo kuhusiana na swala la kamari, kuhusiana na swala la riba, maanake hiyo swala la riba pia nishawahi kuambiwa. Kuna khutba nishawahi kutoa madhara ya riba kwa wale waliokuwepo. Kwa wale wasiokuwepo, hawa vijana, ndugu Saim ambaye ni huyu hapa na ndugu Umar ni huyu hapa, wallahi alazim, wanapokuja kurekodi kanda zangu siwapi senti hata moja, na mimi sichukui senti hata moja, nafanya lillahi taala, na Mungu ni shahidi juu ya haya. Wao wanasambaza na wao wana malipo kama ya kwangu, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kumwelekeza mtu juu ya jambo kheri na yeye atalipwa malipo kana kwamba ameitenda. Kwa hiyo kanda zangu hizi zinapokwenda sehemu zikaelimisha, Saimu na Umar na wenzake wanapata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ndio sababu kusambaza hizi kanda. Ndugu Waislamu, nikatoa kanda ya riba, nikasema ulama wa zama hizi wamekubaliana kwamba riba, unaporudishiwa riba katika akaunti yako usiache, bali igawe katika njia za kheri na uwape maskini na mafakiri. Bahati mbaya hawa watu ni waoga, wanashindwa kunikabili mwenyewe kiilmu, wanajaribu kutumatuma watu na kuleta maneno na fitna madogo madogo kwamba fulani kahalalisha riba, bwana, mmesikia leo vetenari riba imehalalishwa. Anakuja mtu anapinga, anasema nani kasema riba hii unastahiki kumpa Muislamu au kuwapa maskini? Hapana, riba kazi yake moja tu, inapotokea ujengee barabara tu. Na ukimwangalia anatumia akili yake, na tumewachunguza wote hawa ni mbumbumbu katika mambo ya ilmu, wachanga kweli kweli, hatuna haja ya kubishana nao. Dini ni kuweka vitu wazi. Nimesikitika baada ya kuambiwa waumini wako wa vetenari wote wanajua kwamba bahati nasibu ni halali kwa sababu wewe ndiyo uliowatangazia. Sasa msimamo wangu juu ya hilo nisingesema kwa sababu baadhi yao pengine hawapo. Naomba tufikishane ujumbe. Ulama wa Kiislamu wanasemaje kuhusiana na hii riba unaporudishiwa katika akaunti yako, bahati nasibu wanasemaje? Na yule mama tuliompa fatwa hiyo pesa aliyopewa katika kampuni ya pombe, tukampa fatwa kwamba aichukue na aigawe, kwa ushahidi gani? Yote nitaelezea Allah akinijalia uzima na afya na uwezo Ijumaa ijayo, mimi pamoja na nyinyi. Pia nitakuelezeni nani Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki na kwa nini vijana wa Dar es Salaam wananita mimi Kishki, ili tuweze kujenga. Na nasema mwisho kabisa, kama shekhe wangu Kishki alivyonifundisha, kun baina nnasi kashajar
Yarmuna ilaiha alhajara wa tarmi ilayhim thamara. Sheikh wangu Kishki amenihusia, ameniambia ishi na watu kama vile mti unavyoishi.
na watu.
Akasema wanachukua mawe wanataka apple, wanataka embe, korosho.
Wanaipiga,
Mti
unarudisha jawabu baya, wadondoshee tawi lingewaua watu wote, lakini mti hata haujibu majibu mabaya, inawadondoshea matunda. Nitavumilia haya mambo, na mimi kazi yangu nitakuwa mwenye kutoa faida na sitobishana na mtu na malumbano na fitna, bali kazi yangu nitakuwa ni kuelimisha kwa kutumia mimbari hii tukufu insha Allahu taala. Na vile vile Sheikh Kishki aliwahi kuulizwa, kwa nini unafatwa fatwa? Kwa sababu hii ni sunna kufatwa fatwa. Mtume alifatwa fatwa maswahaba, akasema jamani, kuna miti miwili ya embe, mti mmoja una mwembe, embe zimeiva, mwembe mwingine hakuna embe hata moja. Watoto wadogo watakapochukua mawe, unategemea mawe watarushia kwenye mti wenye matunda au ule ambao una embe yenye kuiva?
Tukasema shekhe, bila shaka watu wanafuata ile matunda. Akasema naam, ukiona unafuatwafuatwa ujue wewe una matunda. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina ألف بين قلوبنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه فقهنا في الدين علمنا التأويل والتفاسير. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين
إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، الله أكبر.